Na nitatenda kazi kwa wema na fadhili kulingana na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi mimi ni baba, tumejaliwa na watoto wa kibiolojia watatu, wasichana wote. Amen. Amen. Ukiona baba wa kuzaa wasichana, huyo ni hatari. Amen. Amen. Obama ako na wasichana pekee. Ni president, pigie makofi. Bill Clinton alikuwa tu na wasichana peke yake. Tumpige makofi yake. Mtu mwingine dunia hii, tajiri wa matajiri, alianzisha mambo ya kompyuta. Unajua anaitwa nani? Ambie mwenzako wasichana pekee. Mwingine anaitwa Barasa. Bwana apewe sifa. Mkubwa Kakamega. Bwana apewe sifa. Ambie mwenzako wasichana pekee. Ni baraka, na Mungu pia ametuongeza watoto wengine 7. Amen. Ambao tunalea, wawili wako katika, watatu wako katika nyumba yangu. Mmoja anaitwa Machari Kevin. Amen. Amen. Mwingine anaitwa Shakaina kama mtoto wangu second born. Amen. Amen. Na wote tumewalea kwa wema na fadhili za huyu Mungu aishiye milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wengine wako mbali, na ni neema ya Bwana imetuwezesha. Nina hudumu na New House of Grace kama mwanzilishi wa huduma hii. Amen. Amen. Kule South Africa, na wakati huu nimerudi nyumbani ili niguze mioyo ya watu wa Mungu ambao ni watu wa nchi yangu. Bwana apewe sifa. Mengine mama na baba watawaambia, lakini kwa ufupi sana, niko na mama mmoja wa kike. Amen. Amen. Mtamuona hapa siku nyingine. Nimemwambia mahali alipo, nimemwambia next time unaenda peke yako, ninaenda peke yangu. Bwana apewe sifa. Alafu mara ya tatu tukuje wo family mzima. Bwana apewe sifa. Wakati nilikuwa nimekaa hapo, nilikuwa naona mjengo, watu wamebeba mabati, wengine wako juu. Alafu mwanangu akaanza kuimba umbali huu. Bwana apewe sifa. Yaani anaimba, naona picha zikiendelea. Uzuri wa kuwa na nabii wa Mungu. Na Mungu anapokuonyesha kitu, haleluya. Biblia inasema njooni mkanunue bila pesa. Ambia mwenzako njoo ukanunue bila pesa. Imani. Imani ndio pesa. Ashabagada. Imani ndio pesa. Mwaka huu mwezi wa 4 nikawa natembea na mtoto wangu na tukafika mahali nikamwambia ninaona gari ya heshima. Nikamwambia wakati huu kuingia katika misitu off-road imekuwa ni shida. Tuko na gari nzuri lakini hawezi ingia wapi? Inavuta tu na mbele pekee. Si mnaelewa? Nikasema kuzunguka Kenya mzima na hata zingine kwenda nje, Uganda, Tanzania, kama una drive. Nikamwambia niko na imani na sina pesa. Mungu, nikamwambia Mungu mwaka huu atanipa gari. Bwana apewe sifa. Wiki zimeisha ngapi? 3. Mtoto wangu wa kiroho, mwambie mwenzako mmoja tena, msichana, mwambie dadi, mimi nimeongea na mzee wangu, sitakubali unatembea na mambo ya magari ya kaunti. Wakati kaunti kazi itaisha tu ya miaka 5, Utaenda utakuwa unatembea. Akasema sitaki hapo. Nataka tu gari kama ya huyo gavana wako. Hiyo. Hiyo. Hello. Iko nje. Bwana apewe sifa. Mimi naambiwa tu leta ID, KRA, yani vitu zinashughulikiwa na msichana mmoja ambaye alijua kupokea unabii. Kupokea unabii. So nilikuwa naingia kwa gari, saa hizi napanda kwa gari. Kuna utofauti. Ambia mwenzako kuna kuingia kwa gari na kuna kupanda kwa gari. Kuna mtu amesikia wivu hapo? Bwana apewe sifa. Amen. Huyu Mungu ni mwema. Mimi leo nimekuja kuwatia tu moyo. Huyu Mungu ni mwema. Nimemuona Mungu akiwa mwaminifu. Nimeona mchungaji Enoch akihubiri mashule na mke wake. Nimemuona akitorokea Mungu 100 meters. Bwana apewe sifa. Sasa siku moja nikamwambia hakuna mtu kwa Biblia aliyoitwa na Mungu akasema ndio niko hapa nitumikie. Hakuna. Wote walikuwa wanatoka kumwambia Mungu, mimi hivi siwezi. Lakini hao ndio Mungu alitumia kubadilisha mataifa. Kwa hivyo niko na imani katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mimi kukanyaga hapa. Ninasema mimi kukanyaga hapa. Chochote kile kilikuwa kinakukanyagia chini kimevunjwa katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi, sema napokea. Sema napokea. Natangaza mabadiliko katika nyumba yako. Natangaza mabadiliko mahali unapokaa. Mwaka huu unapoisha, wale walitaka kukuangamiza inaisha na wao. Machozi yako yanaisha, kilio chako kinaisha, upungufu wako unaisha. Sema napokea. Shout I receive it. Say I receive it now. In the name of Jesus. Kuna mama ana uvimbe kwa tumbo, kabrade shehida mahusa. Una uvimbe inaitwa fibroid, ma fibroids. Yes, makura bakanda bazia. Unajijua misita kuita mbele. Landado sakabaya. Kila mama shika mkono kwa tumbo lako. Sitaki mjue ni nani, lakini nakuomba baada ya ibada enda muone mama mtumishi, wa muambie mama alikuwa ni mimi. Epadusha pakata epadusi tapadia letosa plagadia. By the stripes of our Lord Jesus Christ, Master, heal them. Let them know that you called me. Let them know that, Father, they are connected to the grace of healing, the grace of miracles, signs and wonders today. Receive your healing right now, Mama. Touch her, Lord. Hakuna operation.